Tito sura yake ya pili mstari wake wa 11, sura ya Tito sura ya pili mstari wake ule wa 11 na wa 12. Nitasoma kwa sababu pale nikisogea maiki yangu huwa inapiga kelele. Naona nikienda mbele kabisa spika hizi zinaniangalia. Kwa hiyo nakuta maiki inapiga kelele. Tasoma Biblia inasema, kwa maana, nitasoma Tito sura ya pili mstari wa 11. Kwa maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi kwa utauwa katika ulimwengu wa sasa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Biblia inasema kwa maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa. Anasema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Anasema ili tupate kuishi kwa haki na kwa utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Maanake sio ulimwengu ule unaokuja, maanake ulimwengu tunaoishi. Maanake kuna neema ambayo imefunuliwa, ambayo ikiingia ndani ya mtu inamfundisha kukataa ubaya, inamfundisha kukataa uasherati, inamfundisha kukataa bangi, inamfundisha kukataa dhambi ya kila aina, inamfundisha kukataa tamaa. Hiyo neema imefunuliwa. Huwezi ukaikataa dhambi kama hiyo neema haijaingia ndani yako. Hii neema ikiingia ndani yako ina uwezo wa kukufundisha, na hiyo neema ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu akiingia ndani ya maisha ya watu anawafundisha kukataa dhambi. Unawaona watumishi wa Mungu, nilikwambia toka jana, walipompokea Yesu, waliokuwa majambazi, waliokuwa waasherati, iko neema ilipoingia ndani yao ikawafundisha kukataa ubaya, ikawafundisha kukataa uasherati, ikawafundisha kukataa ulevi, ikawafundisha kukataa uasherati. Nataka nikwambie, unasumbuliwa na uasherati, unasumbuliwa na tamaa, ni kwa sababu neema hajaingia ndani yako. Sema jioni ya leo, hiyo neema ni Yesu Kristo wa Nazareti. Akiingia ndani yako anaweza kukufundisha, anaweza kukubadilisha. Hakuna mwanadamu anaweza kashinda dhambi isipokuwa neema imeingia ndani yake. Hiyo neema ikiingia ndani yake inamgeuza upya, alafu inamfundisha kukataa dhambi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Iko neema iliyofunuliwa, na hiyo neema ni Yesu. Huyo Yesu akiingia ndani ya maisha ya mtu anabadilisha historia ya mtu, anabadilisha maisha ya mtu. Ndio maana kuna wengine walikuwa majambazi, wengine walikuwa maasherati, wengine walikuwa watu wa kila aina, lakini walipoipokea hii neema ambayo ni Yesu Kristo, anapoingia ndani ya mtu anabadilisha historia ya maisha yake. Hata kama ulikuwa jambazi, hata kama ulikuwa mwasherati, hata kama umefanya dhambi kiasi gani, hata kama ni mchawi, hata kama ni mganga wa kienyeji, hiyo neema ikiingia ndani yako yaweza kukufundisha kukataa dhambi. Wewe ni binti mzuri, wewe ni kijana mzuri, lakini unayofanya yanakushangaza, hata yanashangaza jamii, yanashangaza wazazi wako, yanashangaza kila mtu, maana umekuwa kaasherati, umekuwa mlevi, umekuwa mtu wa kupindukia. Lakini jioni ya leo iko neema inapoingia ndani ya watu inawafundisha kukataa dhambi. Mwanadamu hawezi kushinda dhambi, mwanadamu hawezi kukataa uasherati, mwanadamu hawezi kukataa bangi, mwanadamu hawezi kukataa chochote, huwezi kukataa uchawi isipokuwa neema imeingia ndani yako. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Na hiyo neema ninamsema ni Yesu Kristo wa Nazareti, amebadilisha historia za wengi. Nilikwambia jana, hiyo neema tulipopokea wengine ilitubadilisha. Nilikwambia unaniona ni mdogo, lakini nilikuwa nikiingia uwanja wa vita na hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kunishinda, lakini nilipopokea hii neema imenibadilisha. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Hebu sema amina tena kwa jina la Yesu. Nikwambie mama, wewe ni mama mzuri, una mume mzuri, lakini mama wewe ni mwasherati, wewe ni mzinzi. Hiyo ni dhambi inakutesa, lakini huwezi kukataa hiyo dhambi. Wengine wanatamani kuacha, wengine wanasema hatutarudia tena, lakini wamejikuta tena wanaendelea kuzini, anaendelea kuwa mlevi, anaendelea kufanya mambo ya ajabu, lakini huwezi kushinda dhambi isipokuwa Yesu ameingia ndani yako. Hebu sema amina. Yesu akiingia ndani yako aweze kukusaidia. Jioni ya leo ile neema imefunuliwa, mlango wa wokovu uko wazi. Yesu ni lango, ndio maana tunaimba tenzi, liko lango moja wazi, lango la mbinguni, na hilo lango ni Yesu. Anasema wote waingie kwake, na huo mlango umefunguliwa. Sasa hivi umefunguliwa, unawaita waisraeli, unawaita walevi, Kila aina, unaita majambazi, unaita watu wa kila aina, wote waingie kwa Yesu. Hawezi kubadilisha historia. Maana kuna wakati huu mlango wa neema, hii lango la neema, kuna wakati litafungwa. Ndio maana tunasema ndugu, ingia kabla lango lijafungwa. Kuna wakati litafungwa, ni wakati wa huruma za Bwana. Anawaita wanadamu wote, anawaita majambazi, anawaita wazinzi, anawaita watu wa kila aina. Yeyote anayeenda kwa Yesu anaweza kupata rehema, anaweza kusamehewa dhambi, hata kama umeua, hata kama umezini, hata kama umefanya ulevi. Wengine wameua watoto wenu, wengine wameua ndugu zao ili wapate utajiri. Jioni ya leo, hata kama umefanya dhambi, hiyo neema ikiingia ndani yako yaweza kukufutia dhambi. Na mtu mmoja kabisa mwenye kufuta dhambi za wanadamu ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndiyo peke yake aweza kuondoa dhambi za wanadamu. Maji hayaondoi dhambi za watu, chumvi haiondoe dhambi za watu, lakini Yesu akiingia ndani ya watu anaondoa dhambi za watu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Hebu sema tena amina kwa jina la Yesu. Amina kwa jina la Yesu. Hakuna kitu kinachoweza kuondoa dhambi isipokuwa damu moja tu ya Yesu Kristo aliye hai. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Na maana mwingine amekunywa hata maji, umekunywa maji lakini bado ni mwasherati, umekunywa maji lakini bado unasumbuka, lakini bado ni mlevi. Wengine umenyweshwa hata chumvi, wengine umeenda hata sehemu zozote, lakini dhambi haijaondoka. Dhambi haiondolewi na maji, inaondolewa na Yesu, inaondolewa na toba. Toba ya kweli ndio huleta uzima. Iko damu moja tu inayofuta dhambi za wanadamu, ni damu ya mwanaume Yesu aliyemwagika pale msalabani. Ndio maana naona waimbaji wanaimba kama vichaa. Kwa nini wanaimba? Wameoshwa na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ondoleo na dhambi. Damu ya Yesu ni kiboko cha dhambi. Damu ya Yesu ni kiboko cha washerati. Damu ya Yesu ni kiboko cha ulevi. Damu ya Yesu ni kiboko cha uchawi na uganga. Tunapoisema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo mmoja iliyomwagika msalabani. Ziko damu zinatolewa, ziko damu za wanadamu, ziko damu za viumbe, ziko damu za kuku, ziko damu za mbuzi, lakini hazijaondoa dhambi za watu. Na kwa waganga wametoa ng'ombe, wametoa mbuzi, wengine wametoa watoto wao kafara, lakini bado dhambi inawatesa. Iko damu moja, hiyo damu ya Yesu Kristo. Ndio maana tunaimba damu ya wanadamu. Usikie, damu zingine za wanadamu zinapomwagika zinaleta mashitaka mbele za kiti cha enzi cha Mungu, lakini damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Jioni ya leo ukimpokea Yesu, hata kama mtaa wako amekupenda, unajua unaweza ukawa na vurugu mpaka ndugu zako wanakupenda, wanasema hatutaongea na wewe, hatutakusamea tena, lakini ukija kwa Yesu, hata kama jamii imekataa kukusamehe, hata kama ndugu zako pengine uliwaibia, pengine ulikuwa unaiba mtaani, mtaani wakasema huyu ni wakuwa, huyu hatumtaki tena. Ukija kwa Yesu atakupokea jioni ya leo. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema tena amina kwa jina la Yesu. Yesu ni pendo. Yesu ni pendo. Anakupenda mwanamke, anakupenda binti. Mbona wewe ni binti mzuri, una kasura kazuri, unapendeza kabisa, lakini unayofanya hayalingani na sura yako. Yesu hajakupa hiyo sura iwe wa kujiuza, uwe wa kukamata waume za watu, uwe wa kutega watu, uwe lango la shetani la kupeleka watu motoni. Hebu okoka kwa jina la Yesu. Roho ya washerati ikuondoke. Okoka kwa jina la Yesu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Ndio maana sisi hatutegemei ilizi, hatutegemei ilizi za waganga wa kienyeji. Ndio maana hata sisi tukipita kwa maduka yetu huwa tunasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ni zunguko yetu, damu ya Yesu. Tukiwa kwenye gari tunasema damu ya Yesu. Nilikuwa ninahubiri Dar es Salaam, nikawaambia hivi, wengine wakifika kwenye gari, gari inapotaka kupata ajali, unakuta mtu amechukua maji, anasema maji, anamwagilia maji, eti fire fire, wapi wapi, maji wapi, atakimbiza. Wengine tunaita Yesu, wengine wanasema Yesu, Yesu, Baba Yesu Kristo. Unahangaika mama, wewe nabii, sikiliza, sisemi ni vibaya, pengine nabii alipata ufunuo, anaweza, na mimi naamini katika ufunuo, pengine alipata ufunuo, lakini ufunuo hatuichukulie kama fundisho, hatuchukui kama doctrine, hatuchukulii kama fundisho. Unaweza kuwa revelation ya siku moja, lakini nikwambie tafadhali sasa, kwa nini ninakataa maji mimi? Kwa nini nakataa vitambaa mimi? Kwa sababu nabii anayeombea vitambaa akifa, wewe ndio mwisho wa ulinzi wako. Lakini tulio na Yesu tunaendelea kusurvive.
Iko rama shaka. Tunaye Yesu. Sisi ambao tuko na Yesu hatutegemei maji. Popote tuko na Yesu. Wewe na adui yako kifa ndio mwisho wa ulinzi wako. Watu hawaombi nyumbani, watu wameacha kuomba, watu wanatembea na maji. Wewe huwezi kuombea ya kwako na yakawa na upako, eti maji ya upako, wakati Yesu aliye upako anakaa ndani yako. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Ndio maana anasema neema ya Mungu yaokoa wanadamu wote. Tena haijachagua. Inasema wanadamu wote, wewe walevi, wewe washerati, wewe nini, wote Yesu anawataka. Wote neema inahitaji. Yesu ana kazi nao. Anasema hiyo neema ikiingia ndani ya mtu inamfundisha kukataa. Sasa wewe unashinda na uasherati, unashinda na uzinzi, tamaa inakuwakawaka kwa sababu neema haijaingia kwako ya kufundisha kukataa. Dhambi tunaikataa, maana iko neema inatufundisha kukataa. Ndio maana Bible unaisoma vizuri, inasema neema iliyokuwa ndani yote imefunuliwa yatufundisha. Wengine sisi bwana tulikuwa tunasumbua bwana, tulikuwa wa na ndio nikwambia mimi huko hakuna ninayemuona ambaye anajipiga ngumi, hakuna mtu ambaye nimemwona. Wengine tulikuwa wajanja, wengine tulikuwa tunafanya kama ni washerati, wewe usiseme kabisa, kama ni bangi ndio usiseme kabisa, kama unasema ulevi ndio usiseme kabisa. Lakini hii neema ilipoingia ndani yetu ikatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Ndugu yangu, huwezi kuishinda dhambi mpaka umekuja kwa Yesu. Huwezi kushinda wewe. Nisikilize, ndio maana mingine una kamke kako kazuri, kako ka beautiful kabisa, kapo vizuri kabisa, lakini unakachiti na unatoka unaenda tena kutafuta tena kibaya chake, unaenda kutafuta hayo mawala huo wa huko nje, hayo wamalaya wa huko nje. Alafu mimi nawachukia sana kwa sababu wale wanajua, nilikwambia hata jana, waga hawalagi vyakula vya hoteli, wanapenda vitamu vitamu, wanapenda vile vitamu vitamu. Hata kamke kazuri ambako nako kanako kusongea ugali, ambako kanakukalisha mjini, alafu na kadanganya. Hiyo ni utumwa Bwana. Hebu tusaidie Bwana, hebu shituka, njoo kwa Yesu. Na wewe ni mama mzuri kabisa, Mungu amekupa mume mzuri kabisa, anakupenda baba wa watu. Unaondoka unaenda kwa hao mawala. Wewe mama, wewe mama, na watoto wanakushangaa, umekuwa mama, unafanya mambo gani hayo? Ndio maana ujawa hata na heshima, hata watoto hawezi kukuheshimu, maana mambo unayofanya hayaendani na ulivyo. Hebu kimbia, njoo kwa Yesu. Yesu ni neema, yeye kukusaidia. Wanadamu sisi ni wakati wa neema, ni wakati wa huruma. Unajua hii mikutano inawaita watu, hata tukitoka Tunduma hii, nikisema tutoke mahali hapa, utasikia kuna wengine wanaendelea na mkutano. Ukienda huku utakuta kuna mkutano, ukienda huku kutakuwa na mkutano. Ni wakati wa neema, neema imefunuliwa. Mungu anawaita watu, Mungu anakuita kijana. Ndio maana leo nikwambia mtu wa Zambia, unapaswa kuokoka, maana Yesu amefunuliwa. Yeye ni lango. Ukiingia kwako, hata kama umeshindikana, hata kama hawakutaki wanadamu, hata kama umefanya dhambi. Unajua kuna wakati unaweza ukafanya dhambi, hata wewe mwenyewe ukashindwa kujisamehe. Unasema hivi kweli Mungu anaweza kunisamehe? Maana nimewahi kuhubiri mahali, akaja mtu mmoja akasema, mchungaji, mimi dhambi zangu ni nyingi mno. Akasema sidhani kama Mungu anaweza kunisamehe. Nikasema Yesu tena wewe ndiye anayekupenda, ana uwezo wa kukusamehe. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Wanadamu nisikilize, wanadamu wana mwisho wao, wanadamu wana mipaka yao ya kusamehe. Akikusamehe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, atasema sikusamehe. Lakini Yesu yeye hata kama utafanyeje, anaweza kukusamehe. Wakati wa huruma za Bwana, wakati mlango haujafunguliwa, hata kama umezini jana, hata kama ulizini mwaka jana, ukija leo hii Bwana atakusamehe. Lakini kuna wakati huu mlango wa neema, lango likifungwa, hakutakuwa na msamaha, utakuwa too late, utakuwa umechelewa. Lakini ni wakati wa nafasi zako, ni wakati wa kutengeneza na Mungu. Umepata faida gani kwenye ulevi? Umepata faida gani kwenye uasherati? Wengine wanawaambia hata watoto wao hatuna hela, watoto wamefukuzwa shule, anawaambia sina hela, lakini unaikuta limeenda kilabuni, linanunua bia, linawanunulia wengine bia. Ila kwa watoto wamesema hana hela za kununua daftari, hana hela za kununua nguo. Kwa nini? Amefunga. Njoo kwa Yesu akusaidie. Njoo kwa Yesu akusaidie. Yesu ni ndani sasa. Unajua ninapomsema huyu Yesu najisikia vizuri, maana amenibadilisha Bwana, maana amenibadilisha. Wewe kijana nisikie, unapoteza muda huko. Sikiliza nikwambie, nilikuwa na rafiki yangu mmoja wakati nasoma sekondari, nilimwambia rafiki yangu unapaswa Kuokoka. Nikamwambia my friend, hii Yesu anakupenda, unapaswa kuokoka. Kaniambia rafiki yangu, mimi bado ni kijana, acha nile ujana. Akasema acha nifanye starehe kwa sababu mimi ni kijana, nitakapokuwa nimesoma, nikiajiriwa, nikiwa mzee, ndio nitaanza kuokoka. Sasa hivi sina nafasi ya kuanza kuokoka, acha nile ujana. Nikamuuliza swali, nikamwambia my friend, ni kweli kabisa unachokisema ni kizuri, lakini unajua ni lini utakufa? Je, utafikia hizo ndoto? Akaniambia rafiki yangu, hayo ni mambo ya Mungu. Nikamwambia lakini kama ni mambo ya Mungu na hiyo siku hujui, ni vizuri ukaokoka ili uwe salama. Akasema rafiki yangu, huo muda sina wa kupoteza. Kumbe ilikuwa sauti ya Mungu. Tena nilisikia msukumo, niliongea naye kwa uchungu sana. Rafiki yangu akaniambia bwana, acha nile ujana. Nikamwambia okay, acha kula ujana. Nikamwambia Yesu anakupenda, lakini akakataa. Alipokataa, baada ya wiki moja, tukiwa tupo shuleni, akauma tu ghafla, akarudishwa nyumbani. Nikasikia yuko rufaa. Wakati yuko rufaa, naenda kumuona, anapumulia mashine. Ninarudi, nimetoka kumuona, yani maana nilipofika rufaa nimwangalie, alishinda kuniangalia na tulishinda kuongea. Nikarudi, ninapofika tu nyumbani, wakanipigia simu kwamba ameshakufa, yeye alikula ujana. Nataka nikwambie rafiki yangu, usifanye moyo mgumu, usifanye moyo mgumu, usifikiri watumishi wa Mungu waliokaa hapa wametoka sehemu mbalimbali, wameacha shughuli zao, wameacha majukumu yao, wamekuja kwa sababu Mungu anakupenda. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Ni wazee wa heshima, wana heshima zao hapa. Unaona umevaa vizuri, sio watu wamechanganyikiwa. Hata wakitembea mitaani, watu kabisa hao wamechanganyikiwa, ni wamekuja kwa sababu Yesu anakupenda. Kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Yesu anakupenda hata kama kuna dhambi inayokusumbua. Najua kuna wengine hawapendi kufanya dhambi, lakini kwa sababu hawajapokea neema ndio maana wanaanguka kwenye dhambi. Na mwingine unaweza kujikuta unakuwa mtu wa